Tena na tunaanza na habari za kitaifa. Mwenyekiti wa kijiji cha Kisaki Stesheni kilichopo kata ya Kisaki wilaya ya Morogoro vijijini, Ismail Ngaji amenusurika kuuawa na wanakijiji wenye hasira baada ya kutuhumiwa kupokea fedha kutoka kwa wafugaji na kuwasajili katika kijiji hicho kinyume cha utaratibu na kusababisha kuzuka kwa migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Mzozo huo umetokea mara baada ya mwenyekiti huyo kuitisha mkutano wa kijiji kwa ajili ya kujadili namna ya kuondoa wafugaji waliovamia kijijini hapo, hatua iliyosababisha wafugaji na wananchi wa kijiji hicho kumpiga kiongozi huyo. Taarifa ya Peter Lawrence inafafanua zaidi.
Ni moja kati ya tukio ambalo mwenyekiti wa kijiji cha Kisaki Station Ismail Ngaji hata alisahau katika maisha yake ya uongozi kutokana na wananchi waliomchagua kuwa kiongozi wao kumshushia kipigo baada ya kwenda tofauti na matakwa ya wananchi hao. Wakitoa malalamiko yao mbele ya mtendaji wa kata hiyo, wananchi hao wanasema mwenyekiti huyo amekuwa akiwasaliti kwa wafugaji, hatua iliyopelekea migogoro ya mara kwa mara baina ya wakulima na wafugaji kutokea.
Ushahidi tosha mtendaji unao. Hakuna sababu ya msingi kubaki na mwenyekiti akiwa mwenyekiti mbovu. Tayari ishajionyesha, mfugaji amekuja ametoa malalamiko mbele yako. Tayari inaonekana mwenyekiti amepokea rushwa na akiwa anafukuzwa.
Anachukua hela kwa huyu anamwambia wewe kaa tu, huyu atatoka. Anaenda kwa mwingine anachukua hela anamwambia wewe kaa, huyu atatoka. Na huyu hapa bado tuna kesi naye mahakamani kwenye ofisi ya TAKUKURU.
Leo ipokee hii serikali, utake usitake upokee, ili mauaji yasitokee. Mimi nikuombe hiyo, na kama unataka kuleta mauaji endelea kukaa nayo serikali, lakini mimi leo nikuombe kwamba serikali yako ipokee, ikae pembeni.
Katika hali ya kushangaza, baada ya mwenyekiti huyo kuokolewa na jeshi la polisi, kundi la wafugaji jamii ya Kimasai waliokuwa wamepewa maeneo ya kuishi na mwenyekiti huyo waliingilia kati ugomvi huo na kuanza kuwapiga wananchi kwa kile walichodai wanawaharibia. Mkuu wa kituo cha polisi cha Kisaki aliweza kuingilia kati mzozo huo na kuwaomba wananchi kuwa watulivu, huku sambamba na kuwataka kuwa makini katika msimu huu wa kilimo.
Mmesaidiana na wafugaji wa Masai wameamua kukimbia, sawa? Kwa hiyo ina maana lazima wataenda kujipanga kivingine. Kwa hiyo sasa tuache vurugu, tuwe na amani, tuangalie huyo hao walioumia wapate huduma, sawa? Haya mambo mengine yatashughulikiwa tu, lakini uhai wa mtu haununuliwi.
Hivi karibuni serikali ya wilaya ya Morogoro iliagiza serikali zote za vijiji wilayani humo kutowapokea wafugaji wanaoingia katika maeneo hayo pamoja na kuwaondoa wafugaji wote wavamizi, lakini hali bado imekuwa si shwari, kwani baadhi ya viongozi wa vijiji hivyo wanafanya biashara hiyo kama sehemu yao ya kujiingizia kipato.
Sio na wasiwasi, tutapambana. Haina shida mwenyekiti.
Peter Lawrence, Star TV.